Tumeweza kufika hapa leo ili kuwaelimisha wakulima kuhusu mbinu bora za kukuza mazao yao. Hapa mnaona kuna mazao mengi leo na wakulima wanahitaji ujuzi jinsi ya kuongeza mapato kwa mashamba yao. Hapa leo kwa kiwanda hii wakulima wanapata elimu ya mbolea bora ambayo wanaweza tumia kwa mazao yao. Mnaona kuna nyanya, kuna cabbage, kuna mahindi, kuna vitunguu. Na kama mnayojua kuna mabadiliko ya tabia nchi, na wakulima lazima waweze kujua ujuzi gani wanaweza tumia kujidhiri nayo madhara haya. Tumeona mapato ya wakulima ikididimia miaka iliyopita, lakini leo hawa wakulima vile mmeona wamejaa hapa leo wanapata hiyo elimu.
The agenda is to plant trees. The agenda is to do what? Please, let us plant trees in this country. It is big business. It will create jobs. It will spur industrialization. Imagine all those things in front of you, starting from that notebook in front of you, looking at the papers that we use per day, looking at the toilet papers that we use per day. All that is important because we don't make papers in this country, because we don't have raw materials. So when we come up as a government, when we come up with the idea of planting 15 billion trees, it's one easy way of creating a lot of employment and creating a lot of industries and foreign currency for this country. Yeah, that really we have a serious gap in this country is the area of value addition. And as Karanja has pointed here, I challenge the business people of Mwea and all this country to invest in that area.